Ya mambo ni vipi? Karibu kwenye vlog yangu ya Moments with Robert ambayo always huwa na share na wewe moments mbalimbali za maisha yangu, na leo nina share na wewe safari yangu ya treni kutokea Arusha mpaka Dar es Salaam baada ya miaka 20 ya kupanda treni tangu nilipofanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 2004. Nimekuja kupanda tena treni mwaka 2024. So safari yangu ilianzia Arusha na hapa nina share na wewe namna safari ilivyoanza. Kama unavyoona treni ndo inawasili. Of course safari ilipangwa iwe saa 11 kamili, lakini treni ilichelewa kidogo kuingia. Huo muda ambao tulipaswa kuondoka yenyewe ndo iliwasili, na kama unavyofahamu ya kwamba inapofika kuna baadhi ya process huwa zinatakiwa zifanyike. Kwa mfano hapo kuna hilo behewa la mizigo ambalo huwa linakaa mwishoni kabisa mwa treni. Inapokuwa imewasili ni lazima mizigo ishushwe na mingine iweze kupakiwa. Sasa kuna mtu ambaye yeye huwa anahusika na kuunganisha mabehewa kama unavyomuona hapo, kichwa kimefunguliwa, kimeletwa nyuma kwa ajili ya kuchukua lile behewa la mizigo na kwenda kushusha mizigo na kupakia mingine. Kama hujawahi kuona namna ambavyo behewa linaunganishwa, basi hivyo ndivyo ambavyo linaunganishwa. Kwa hiyo baada ya kuwa amekwisha kuunganisha, behewa la mizigo lilichukuliwa na likapelekwa katika sehemu ambayo mizigo inashushwa sasa, iliyofika na inayokwenda inapakiwa. Kwa hiyo nyinyi wengine mtaendelea kusubiri mpaka pale ambapo station master atatoa maelekezo. Kama unatokea Arusha kwenda Dar es Salaam, utakata tiketi yako katika stesheni ya Arusha na hapo ndipo ambapo utaondokea. Na tiketi zimegawanyika katika madaraja matatu tofauti. Kuna daraja la tatu, yani ordinary, kuna daraja la pili kukaa na daraja la pili kulala. So it depends unataka kusafiri na daraja lipi. Na hapo kama unavyoona tayari lile behewa la mizigo limekwisha kushusha na kupakia mingine inayokwenda na limekwisha kupangwa sehemu yake. Kama unakumbuka nilikwambia huwa linakaa mwishoni kabisa. Na mabehewa mengine nayo yamekwisha kupangwa kulingana na hayo madaraja niliyokutajia. So hapo treni imekwisha kupangwa, mabehewa yamekwisha kupangwa na inasogea sasa tayari kabisa kwa abiria kuweza kuruhusiwa kupanda. Mimi nilikata daraja la pili kukaa na hilo ndilo behewa langu. Na ukiingia kwenye daraja la pili unaweza kuona namna ambavyo siti zimepangiliwa, ni tofauti kidogo na daraja la tatu, lakini pia unaweza kuona daraja hili lina fan na at least kidogo ni liko luxury. So tulianza safari majira ya saa 12 na madakika, japo tulipaswa tuanze safari mida ya saa 11, so tuliondoka kama lisali moja baada. Kuna takriban kilomita 644 mpaka Dar es Salaam. Na ukumbuke ya kwamba hii ni MGR na sio SGR, yani ile gari moshi. Kwa hiyo hata spidi yake nayo sio kubwa kihivyo. So nilitaka ku experience route ya Arusha to Dar es Salaam hizo kilomita 644 kwa treni ya gari moshi zinakuwaje. Na hii route kama unakumbuka ni route ambayo haikuwa ina operate kwa miaka zaidi ya 30, ilikuwa haifanyi kazi. So imeanza kufanya kazi haina hata miaka 5. Na hivi ndivyo ambavyo safari yetu ilikuwa, na kituo cha kwanza kikubwa ilikuwa ni Moshi, ambapo tuliwasili usiku mida kama ya saa 2 na madakika hivi. Na hapa Moshi tulikuwa tunaunganisha mabehewa mengine 7 kufanya jumla ya mabehewa yawe 20, na kulikuwa kuna abiria wengine ambao walikuwa wanapandia hapa Moshi kwa ajili ya safari ya kuelekea Dar es Salaam. So tulikuwa tuna masaa mengi sana hapa Moshi, takriban masaa 3 tuliweza kubuy time hapa Moshi na kuenjoy ardhi ya Moshi, kupiga story na watu wa Moshi kidogo kabla ya kuendelea na safari. Tulipofika hapa Moshi tuliambiwa wote tushuke kwa ajili ya kuweza kupangwa upya mabehewa na baadaye tutaambiwa turudi. So tulikuwa tuna muda mrefu wa kunyoosha miguu, kupata chakula cha usiku hapa Moshi na mambo mengine mengi kabla ya kuendelea na safari. Ni mara yangu ya tatu kuwepo Moshi kama sio ya nne. Though this time nilipita tu Moshi na sikuwa nimeingia mtaani kutembea, lakini kuwepo kwenye ardhi ya Moshi, hali ya hewa ni nzuri, watu wake wako poa pia, Wachaga, utapiga stori za mbege na mambo mengine kibao. So tulisubiri safari na baadaye mida ya saa 6 za usiku hivi tukaanza safari. Hivi ndivyo ambavyo unaona ndani ya treni kunakuwa. Hili ni behewa la second class sleeping, ndivyo ambavyo linaonekana. Na usiku kunakuwa kuna mambo mengi, kuna muziki, kuna bar, Yani ni safari ambayo hauwezi kuboeka, una enjoy muziki wanaoweka, sometime unaweza hata usilale kutokana na sauti. So binafsi nilikuwa nina uchovu mwingi, nililala tu, na nilipokuja kuamka nilikuta pamepambazuka kama ambavyo unaona jua linachomoza, na nilishtuka tayari tulikuwa tumefika Mombo. Na hapa Mombo ni kama nusu ya safari kwa sababu kuna kilomita kama 300 na kutokea Arusha, na kuna kilomita pia 327 kutoka hapa Mombo kuelekea Dar es Salaam. So tulikuwa kama tumefika nusu ya safari. Na moja ya maeneo ambayo yana hali ya hewa nzuri ni pamoja na Mombo ikipambwa na milima na ukungu unaodondoka milimani. Sasa niliamka na njaa kidogo, na humu kuna buffet ama restaurant ambayo ina provide chai na unapata huduma zote za chai na chakula ukiwa safarini, na wahudumu ambao wapo wengi. Kuna huduma za kuchaji simu pia kama umeishiwa na charge kwenye simu, kwa hiyo una feel comfortable kama vile upo nyumbani. So baada ya kuwa nimekunywa chai, tuliendelea na safari sasa kuweza kuitafuta Dar es Salaam, na hapa naweza nikakuacha uenjoy mandhari mazuri ya safari yetu. Yes, baada ya safari ndefu na kukatiza vituo vingi, majira ya mchana sasa tulifika katika kituo cha Ruvu na kuunganisha sasa ile reli ambayo inatoka Central Route, yani Dodoma, Mwanza, Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Na reli hii hapa iko tofauti kidogo na reli ya kutoka Arusha mpaka Ruvu kwa sababu reli hii ina utulivu, hata treni ukishafika Ruvu kuelekea Pugu hadi Dar es Salaam unasikia namna ambavyo imetulia na unapata nafasi ya kwanza kuona makazi tofauti na huko nyuma ulikuwa unaona mapori tu. Kwa unaanza kuona ya kwamba okay, tumefika Dar es Salaam. Na pia hapa unaweza ukaiona ile reli ya SGR, na kama kuna muda ambao umepita, ndo muda ambao sasa treni ya SGR inafanya safari zake, pia unapata nafasi ya kuiona. Sisi tulipishana nayo maeneo ya Ruvu ikiwa inatokea Dodoma kuelekea Dar na sisi tukiwa tunaelekea Dar es Salaam. So tukawa tumeiona kwa ukaribu zaidi. Yenyewe kidogo iko spidi, ilitupita na hatukuiona tena. Mungu ni mwema, tukawa tumewasili Dar es Salaam salama salimini kabisa baada ya safari ndefu yenye uchovu mwingi, tukawasili salama Dar es Salaam. Na hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kutokea Arusha mpaka Dar es Salaam. Yo, this is Moments with Robert. Asante kwa kutazama.